Umeiona hiyo fursa pengine, na kuna plans zote za Joh kuanza kutaka kulima tena ukiacha Arusha?
Ya, fursa iko wazi sana kwa namna ambavyo sasa hivi kwa namna ambavyo hata huu mradi wa BBT ulivyokaa unaweza kuona kuna fursa nyingi, uwezeshaji ni mkubwa, wataalamu wapo, watu wanalima kisasa tofauti na ilivyokuwa zamani, na serikali imejitoa zaidi. Kwa hivyo naiona fursa kubwa sana kwenye kilimo kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma kidogo. Yeah.
Wewe ni mdau mzuri sana wa maendeleo Joh, hongera. Tumeona umeona fursa kwenye upande wa kilimo.
Asante sana. Ndio.
What's your comment kuhusiana na upande huu wa na kutoa kidogo kwenye kilimo, upande wa ujenzi?
Sawa.
Tumeona pia baadhi ya wadau na watu maarufu, watu kama kina Mwijaku, wakina Peter Msechu wamekuwa wanabaki kidogo kuhusiana na issue nzima ya ujenzi.
Yeah.
Fursa ikoje labda kwenye upande huu wa ujenzi? Labda comment yako ikoje? Najua ni mtu wa karibu kabisa wa Mwijaku.
Sasa sijaelewa, yani fursa kwa wale ambao wanataka kufanya shughuli za ujenzi au kwa wale ambao wanataka kujenga nyumba.
Ujenzi ya, kwa maana fursa ya ujenzi ya.
Ujenzi unajua ni kama haupishani sana na vitu kama kilimo, kwa maana kwamba unajua kilimo kwa sababu watu wanakula kila siku. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sababu kila siku watu watakula tu. Kwa hiyo ukilima kisasa na wakati ukaweka mazingira ya biashara yako vizuri, utafanya biashara. Hali kadhalika ujenzi, tukiulizana hapa kwa wale ambao hawajajenga bado utakuta kila mtu ana ndoto ya kufanyaje, ya kujenga. Kwa hiyo kwenye kuanzisha au namna ya kutengeneza, kuanzisha utaratibu wa kufanya biashara ya kujenga ni kuuza matofali. Kuna fursa sasa hivi watu wanafanya maduka ya kuuza vifaa vya ujenzi, hardwares, nondo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni biashara ya kila siku. Kwa hiyo kwenye ujenzi pia hali kadhalika kuna fursa kubwa sana. Yeah.
Sawa, labda maua yake Mwijaku, labda pengine.
Wewe sasa unataka kunichonganisha na Mwijaku alafu aanze kuruka na mimi baadaye.
Hapana, labda maua kumpongeza
Kivyovyote kama kijana ambaye ndio maana wimbo wa makasia unasema piga makasia hakuna mtu wa kumpasia. Na unapopiga makasia maana yake lazima kutakuwa kuna mafanikio katika kile ambacho unakipigania. Yeye ametuonesha namna gani ambavyo amepiga makasia yake na matunda yamefanyaje? Yameonekana. Ile pale inawaamsha ndoto za vijana walioko mtaani kwamba hivi vitu vinafanyaje? Vinawezekana ukiwa na nia. Haijalishi wewe unapitia njia gani, as long as hauvunji sheria za nchi na unafanya mambo yako vizuri. Watu wanaweza kukubeza unapoanza, lakini ukishafanikiwa kila mtu anatia adabu. Kwa hiyo nampongeza na naamini ni mtu ambaye ameendelea kupiga makasia na aendelee kupiga makasia sababu hakuna mtu wa kumpasia.
Sawa Joh, kuna kitu ambacho umekuwa specific kabisa kwamba kupiga makasia ni kujitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa jitihada binafsi na kuona fursa zinavyojitokeza.
Yeah. Kwenda nyingine. Yeah.
Hebu tuambie kwa namna ambavyo huo wimbo unaweza kuwa unagusa kila nyanja, kwa sababu makasia ni kama ulivyosema kila sehemu. Je, baada ya hapa kuna edition nyingine nyingine zitafuata kwenye wimbo huo?
Okay, swali zuri. Unajua kama ulivyosema Makasia ni wimbo ambao unazungumzia kwa upana wake juhudi za mpambanaji yeyote ambaye anataka kufikia ndoto na malengo yake. Lakini nikibobea hapo kwenye kilimo unaona kuna fursa nyingi sana. Umesoma, na ndio maana unaweza kuona hii version ya pili nimefanya kilimo edition kwa sababu nimeona kuna fursa nyingi, na kutokana na namna ambavyo mradi wa BBT ulivyokuja na kufanya kilimo cha kisasa inazidi kufungua vijana wengi, kwa sababu zamani tulikuwa hatuoni kama tunaweza kuwa wakulima vijana hasa wa mjini, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba kwa namna ambavyo kilimo kinabadilishwa, vijana kutoka mjini wanaanza kwenda kijijini na wakalima. Lakini sio lazima kwenda kulima tu. Kuna watu hapo katikati unaweza kukaa ukaangalia ni namna gani wewe unaweza kufanyia biashara mazao ambayo watu wanalima. Kwa hiyo kuna watu wako hapa mjini kwa ajili ya kufanya biashara ya mazao yanayotoka vijijini, na kuna watu wengine wanatafuta masoko nje ya nchi. Kwa hiyo unaweza kuona ni mnyororo ambao ni chain ambayo kwa njia moja ama nyingine kama ikisimamiwa vizuri inaweza kugusa vitu vingi sana na watu wengi sana wanaweza kufaidika hata ambao si wakulima. Yeah.
Tutambulisha wa pembeni kidogo.
Naam.
Hao wa pembeni wakina nani?
Tambulishi wageni wetu hapa.
Huyu hapa anaitwa William Elisa. Huyu ni mmoja kati ya marafiki zangu, lakini ni mtu muhimu katika Weusi Kampuni. Ni watu ambao huwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Yeye si musician, ni mtu wa mambo ya social.
Lakini pia ni kama mshauri wangu na mtu ambaye ananisaidia kuendesha shughuli zangu za kila siku. Huyu hapa ni Moki, Moki wengi mnamfahamu, amekuwepo kwenye hizi harakati za music industry, amefanya kazi na wasanii kadhaa na sasa hivi nafanya naye kazi pia kama mmoja kati ya managers wa timu ya Joh Makini.
Sawa, mimi na swali sijui kama mzee wangu amemaliza, lakini mimi na swali bado.
So,
Tumeona pull up ya AY na Alikiba ni moja la banger kikweli, na mara ya kwanza watu wanaona picha yenu studio, kwanza picha ni trend kutokana na nyie sio washikaji kihivyo, wakaona mko pamoja kwenye collab na vitu kama hivyo.
yeah.
Labda tupe kidogo hints kidogo, ilikuwaje hiyo collab ya pull up, tuzungumzie kidogo, ilikuwaje mkakutana kama hivyo.
Pull Up ni moja kati ya ngoma ambazo nimefanya na AY. Unajua mimi na AY ni marafiki, lakini tulikuwa hatujafanya kazi nyingi sana na tumekuwa tukihang mara nyingi ingawa watu wengi hawajui. Na kwa sababu tumekuwa tukipanga kufanya kazi, tulisema tu bana, ikitokea siku nyingine tutafanya kazi. Sababu kuna wimbo tushafanya kama mbili hatukuzitoa kwa sababu bado tulikuwa tunaona bado kuna kitu inabidi kifanyike. Kwa hiyo tulikutana mwaka jana mwishoni, tukaenda studio kwa Taz kule Kunduchi. Tulikuwa tuna vibe tu, hatukuwa na plan ya kufanya record ambayo mnaisikia. Lakini unajua wasanii wakubwa mnapokutana studio mara nyingine anything can happen. Kwa hiyo Taz alipiga beat tukaipenda, tuka vibe nayo, basi tukachapa pale verse mbili pale pale. Baadaye tukaanza kufikiria nani anaweza kufanya chorus ya huu wimbo. AY akapendekeza ngoja tumcheki Alikiba. Kutokana na maadhi na beat ilivyokaa. So tukamcheki, tukaenda Kings Music, akaingiza vocals zake. Kama mnavyosikia ngoma Pull Up ndivyo ilivyofanyika. Yeah.
Okay. Mimi niko na swali moja kuhusiana na hii project ambayo tunaitambulisha leo.
Yeah.
Tumeona kina Niki na ambao yani weusi kiujumla wameonyesha support.
Yeah.
Wao haiwahusu kuiweka sawa, yani kwamba hii sio ya weusi, hii ni ya Joh Makini, au kwa sababu wamepata Joh Makini basi hii hata wao ni fresh.
Yaani unajua hii sasa sio issue kwamba like as if kuna mchongo. Hapana, yani hii ni namna ambavyo nimeamua kutumia nafasi yangu kama Joh Makini kupitia wimbo huu wa Makasia, kwa sababu nilikuwa naangalia ni mimi BBT ni moja kati ya vitu ambavyo vimenivutia kama kijana, na nikaona kusema kweli hatukuwahi kuwa na era au na hatukuwahi kuwa na awamu ya uongozi ambayo imeweza kujali kilimo na kukipa nafasi na kipaumbele kwa staili hii. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa najiuliza, yani naweza kuchangia nini katika hiyo. Kwa hiyo nikaona well, kwa sababu mimi na wimbo wa Makasia, na wimbo wa Makasia umekaa katika hiyo namna ya kuhimiza au kuhamasisha watu kutoka njia moja kwenda nyingine. Kwa hiyo nikamwita Ben Pol, tukakaa chini tukatengeneza wimbo unaitwa Makasia Kilimo Edition. Ya, na tukafanya music video, na hata ukiangalia video yenyewe unaweza kuelewa kitu ambacho tunazungumza. Haiendi moja kwa moja katika style ambayo unaweza ukafikiria, lakini ni njia moja ama nyingine ya kufikisha ujumbe kwa vijana kwamba Building Better Tomorrow ni fursa kwa kila kijana wa Kitanzania, kwa sababu tayari kama una ndoto ya kufanya kilimo tuna mahali pa kuanzia.
Okay.
Yeah.
Haya, nimeuliza hivyo nilikuwa natamani nije. Niki ni DC na katika wilaya ambayo yupo kilimo kina nafasi yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kwenye namna hii labda una lolote la kuconnect combination hiyo kwa wakazi wa kule, kwa sababu yeye rais labda jua akaenda kwa mwaliko hata wa mheshimiwa DC pale kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kwa kutumia wimbo kama ambavyo umeandika.
Yeah, kinamna yoyote ilikuwa alikwepeki, kwa sababu kama ulivyosema, kule alipo yeye wakulima ni wengi na wao kila siku wanahangaika namna gani ya kuwawezesha. Kwa hivyo endapo mimi nitahitajika kwa njia moja ama nyingine kwenda kufanya uhamasishaji au kushiriki jambo lolote lile kwa ajili ya wakulima wa kule, mimi milango iko wazi na niko tayari kushiriki.
Ulishawahi kuwekeza kwenye kilimo Joh Makini?
Nimewahi kufanya kilimo lakini ni kabla sijatoka nyumbani kipindi hicho Arusha. Maana yake hiyo ni uwekezaji, nilikuwa nafanya kilimo cha bustani kikubwa tu. Kwa hivyo ni mtu ambaye naamini kwenye kilimo, ingawa nilikuwa nafanya kilimo hicho loko cha umwagiliaji na nini. Sasa hivi tayari nina maeneo kadhaa ambayo nafikiria kuwekeza kwenye kilimo, bado sijajua nitawekeza kwenye nini, lakini na mimi nataka nikamate hii fursa iliyopo sasa hivi.
Bustani ambayo ulikuwa unafanya ilikuwa ni ya mboga au maua?
Mboga mboga za majani bro, maua tena. Na kuelewa, lakini maua pia ni biashara inaweza kuwa, lakini kilimo cha maua kinahitaji mtaji mkubwa.
Sawa, na mboga mboga ilikuwa unaweza labda kwa kushare tu experience, kwa sababu najua ni long time, lakini ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa fun, yani kwamba una mchongo wa kufanya ama uliona bana mimi natafuta hela kupitia hiki na uliwekeza kwenye kiasi kiwango gani?
Yeah. Yeah.
Bustani yenye nusu eka, robo eka, ilikuwa ni nyumbani tu pale pale, ulikuwa unauza mboga zako wapi?
Ilikuwa ni nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna eneo la kufanya hivyo. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu labda for a living, Lakini kulikuwa kuna eneo liko wazi na mimi nikaona kuna, unajua sio kila hela ndogo ndogo utakuwa unaomba nyumbani. Kwa hiyo ikawa inanisaidia sana kwa, of course hata minyuko nini nilikuwa naweka mwenyewe tu. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Hiyo ilikuwa ni kabla hujaja mjini sasa.
Ah, kabla.
Sawa. Rapa makini Tanzania tunayemjua ni Joe. Na tunayo makini inasogea hapo mbele.
Shukran.
Lakini pia ni tamani sana kufahamu Joh Makini sio mtu wa kuweka vitu vyake nje kwa kiasi kikubwa. Ukiona akakiweka kitu public kuna sababu za msingi. King Damian umemsogeza kabisa kwenye jamii wamuone, wauone uwezo wake, waweze kufahamu kwamba pengine yeye hana direction ya muziki, ana direction ya mpira. Hebu tupe kidogo future, kitu ambacho una wish kukiona kwa mwanao, na kama kuna mtu anaweza kusupport kama mdau kuanzia ambapo wewe umeishia, aweze kuweka mkono wake.
Unamzungumzia King, my son.
Yes, King Damian, yes.
Unajua katika kumlea mtoto humpangii kitu cha kuwa. Kitu pekee ambacho unaweza kumpangia mtoto labda unaweza shule obvious itabidi umpeleke, utamsimamia bana, atasoma bado utafika elimu hii na hii na hii. Lakini kuna vitu kama vipawa hivi ambavyo unakuwa umejaliwa na Mwenyezi Mungu, hiyo huwezi kumpangia mtoto. Binafsi sikuwa nimetarajia kwamba nitakuja kupata mtoto ambaye ana kipaji cha mpira. Lakini kutoka alipokuwa anaanza kukua akiwa na miaka 2 kwenda 3, ndugu yangu Ali pale wa Bongo 5 anajua, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba ana uelekeo wa mpira, alikuwa ameshaanza kuonesha kwamba boli ipo mguuni. Kwa hivyo mimi kama baba yake natimiza tu majukumu ya kuhakikisha kwamba anasoma shule yake vizuri, lakini pia anaendeleza kipaji chake, kwa sababu kwenye maisha unaweza kumpangia mtu vitu vingi, lakini huwezi kumpangia huko mbele kwamba atakuja kuwa nani. Kwa hivyo ni bora mzuri tu, na sasa hivi amekuwa na miaka 8 na boli inaendelea kutembea vizuri. Kwa hivyo na mimi naamini na napenda mpira kwa sababu napenda pia siku moja niione Taifa Stars ikiwa inafanya makubwa duniani. Na mimi naamini kwenye mpira wa miguu pia hakuna miujiza. Kwenye mpira wa miguu kama tunataka tufanikiwe, lazima tuanze na soka la watoto, kwa sababu tuna watu wengi wenye vipaji lakini walikosa zile basics sababu hawakuanza kufundishwa mpira kuanzia udogoni. That's what I'm trying to do.
Na tumeona serikali ya Jamhuri inaweka nguvu sana kwenye hilo. Ndio kilichokupa nguvu zaidi, maana haikuwa hivyo kabla. Kwako ilikuwa haionekani sana. Upande wa kuamini kwenye soka zaidi kama ambavyo unafanya sasa hivi kwamba mwanangu kama nitampush sababu naona kuna future huko, kuna neno.
Na mimi naamini kwenye talent. Talanta ndio kitu ambacho nakiamini. Yaani unajua mtu akishapewa kipaji, suala la nini litatokea baadaye, hilo ni suala la pili. Cha kwanza ni kuhakikisha una support hicho kipaji kwa nguvu zote. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna fursa au kusingekuwa na fursa, bado mimi ningehakikisha namsimamia dogo kuhakikisha anapiga boli, na kwa sababu baba yake mimi niko hai hapa duniani napambana, naamini atafika mbali.
Sawa, Joe sio mtu wa kuzungumza sana na waandishi, labda tumalize hapa hapa. Tuliona tuangalie kwa mtoto wako kwa macho ya mpira. Tuliona alipokuja makamu wa rais wa Marekani Kamala, nahisi mume wake alikuwa na project anaendesha pale JK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pia King alikuwa ni mmoja ya vijana ambao wameitwa.
Yeah.
Ilikuwa ni nini na labda una plani ya kumpeleka nje?
Au kulipata connection yoyote mtaani?
Yes, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Yeah, yule second gentleman alikuja kutembelea kile kituo cha JK.
Yeah.
Na kwa hivyo kwa sababu pale ni sehemu ambao wana nani wasimamia watoto wadogo kucheza mpira na basketball, michezo mbalimbali. Lakini upande wa TFF walikuwa na watu wao, wizara pia ambao walikuwa wamealikwa. Lakini mimi na King pale tulialikwa na ubalozi wa Marekani. Sikujua imekuwaje tumealikwa na ubalozi wa Marekani, sababu mimi nilipata invitation kutoka ubalozi wa Marekani kwamba wangependa niende na mwanangu pale kwa ajili ya ujio wa second gentleman. Sasa naamini wale ni watu ambao wanafanya uchunguzi, wanaona vitu vingi. Kwa hivyo kwa vitu kama hivyo Mungu pia anakuonyesha kwamba mtoto wako anachokifanya kinaonekana mbali, kwa sababu pale hatukwenda pale kwa ajili ya mambo ya rap. Tulienda pale kwa ajili ya mambo ya mpira, na kwa maana hayo mpira maana yake ni King ndio alikuwa amealikwa pale, mimi nilimpeleka tu kama baba yake, na mwaliko wetu sisi ulitoka ubalozi wa Marekani. Yeah.
Kwa hiyo kuna connection labda ya kwenda nje.
Kuna connection
Yeah.
Ya nimekuwa na mawasiliano na mtu ambaye alikuwa ni au macoordinator wa ile event ambaye alikuja na msafara mpaka akiwa Marekani na nini, wanakubali hivyo tu, mawasiliano tu kawaida, dogo anaendeleaje na vitu kama hivyo.
Sawa, mimi nimalizie la Weusi kidogo. Mara ya mwisho kutoa album ya Air Weusi ilikuwa 2021 ambapo Hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi kwa Weusi. Kimya sana na watu wanazungumza vingi, sio kwa mashabiki. Wanapoona kuna vitu vinaendelea lazima wataingiza maneno.
Yeah. Yeah.
G naona anafanya ngoma zake peke yake, anatafuta makolabo yake anaua.
Yeah.
Pia wewe vile vile.
Yeah.
Lodi vile vile. Niki mama mtu wa serikali sasa hivi.
Yeah.
Inawezekana pia Niki kuwa mtu wa serikali ni moja ya kitu ambacho kimewavunja labda. Unaelewa? Kwa sababu hatuoni tena mkifanya kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi ni muda sana. Labda tuambie wewe ili mashabiki wawe na confidence na Weusi. Nini kinaendelea kwa Weusi? Hii mambo ya uongozi au nini ambacho kipo ndani?
Nafikiri wakati mwingine ni vizuri kutengeneza hamu, eh? Yeah, na wakati mwingine ni vizuri kupeana distance, nafasi. Na unajua sisi kabla tujaanzisha Weusi tulikuwa ni brand zinazojitegemea, kila mtu alikuwa kivyake, kama ambavyo unaona sasa hivi tunakifanya. Sio kwamba hakuna kinachoendelea katika Weusi, mikono inapigwa mingi sana, ngoma zimerekodiwa tayari na videos zimeshashutiwa. Hapa kinachoangaliwa ni namna gani kutakuwa na gap la kila mtu kuweka mambo yake pembeni, alafu tulete project ya Weusi. This year is a must. Kwa hiyo mimi nawaahidi, mkiona mwaka huu unakaribia kufika katikati au mwishoni bila project yoyote ya Weusi, mkinikamata nipigeni mawe.
Mheshimiwa vipi? Anashiriki, ana participate kama ilivyokuwa zamani au kuna namna anajitoa kidogo?
Anakuwa ni mtu ambaye anabanwa na majukumu yake ya kikazi, na yeye unajua yuko kule nje ya mji kidogo na Dar es Salaam. Kwa hivyo ni mtu ambaye hatukutani naye sana kwenye session kama ambavyo tunakutana sisi watatu. Huwa tunakutana naye mara chache ambazo sitakwambia ni nini kimefanyika mpaka utakapotoa ngoma inayokuja. Yeah.
Msema ninyi watatu.
Yeah, mimi Lodice na Jinako.
Wewe, Lodice na G.
Yeah.
Ehe, Conscious, Bonta.
Conscious, sidhani kama ni kuna mtu yote ambaye hajui kwamba Bonta ni mfanyakazi pia wa serikali hospitali. Kama sasa yule ndo balaa, ndo mbali kabisa. Bonta yani mpaka aje mjini huko anakujaga mara moja si kwa mwaka akiwa na likizo. Lakini bado ni mwanafamilia na tunaendelea kwenye na ushauri na maisha kama kawaida. Yeah.
Joe, shabiki hapo anaweza akafikiria kwamba sasa hivi unaingia kwenye kilimo, unaweza kuachana na muziki kwa sababu labda kilimo kina uwekezaji, kinahitaji muda na pia kina pesa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unamprove vipi wrong shabiki kama anafikiria kama hivyo sasa hivi